Yes, Harmonize amezidi kuitisha dunia kwa jambo ambalo amelifanya siku hii ya leo katika mitandao ya kijamii na ikionyesha wazi kwamba yeye ndo yeye na yeye ndiye nguli wa mziki wa hapa Bongo nyumbani Tanzania, Dar es Salaam. Bwana, hii ni habari nzito kabisa kutoka upande ule wa Harmonize na kutoka upande ule mzima wa timu nzima ya Konde Gang Music Worldwide. Bwana Harmonize siku ya leo ameweza kuachia cover ya albamu yake ya HIGHSCHOOL kutoka pale nchini Marekani, na pia vile vile siku ya juzi ameweza kuachia tarehe rasmi ya yeye kuachia ama kurelease albamu yake hiyo ya HIGHSCHOOL. Bwana, hii ni habari ya moto na ni habari moto kweli kweli, na ni habari njema kwa upande ule wa Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide. Bwana, nikwambie tu mpenzi mtazamaji, kwa wasiofahamu kwamba Harmonize yupo nchini Marekani kwa ajili ya vitu viwili tu. Yupo nchini Marekani kwa ajili ya kumaliza albamu yake ile ya HIGHSCHOOL ambayo ndio hii hapa ambayo imeshaisha siku ya leo, na pia vile yupo nchini Marekani kwa ajili ya kumalizia tour yake na kufanya tour yake ile ya Harmonize World Tour katika nchi ile ya Marekani. Nikumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba Harmonize amekuwa akitumia maproducer mbalimbali kumalizia albamu yake hii ya HIGHSCHOOL ama Arizona, na albamu hii ilifanyika katika mji ule mdogo kwelikweli katika nchi ya Marekani, katika mji wa pili katika nchi ya Marekani kufanya show yake ya Harmonize Tour. Inafanyika kwa jina la mtaa huo kwa jina la Arizona, ambayo ameweza kuipa albamu yake jina hilo kwa jina la pili. Yani jina la kwanza ni HIGHSCHOOL, ama jina la pili ukipenda unaweza kuita albamu hiyo ni Arizona. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kuonyesha wazi kwamba ameweza kuonyesha siku rasmi ya yeye kuachia albamu yake hiyo ya HIGHSCHOOL, na pia vile vile ameweza kutoa mlolongo mzima wa nyimbo ya kwanza mpaka nyimbo zote ambazo zitakuwepo katika albamu yake hiyo ya HIGHSCHOOL. Na nyimbo ambazo zitakuwepo katika albamu yake hiyo ya HIGHSCHOOL zitakuwa ni ngoma 20, na pia vile vile nitakusomea ngoma moja baada ya moja ili tuweze kujua ni ngoma gani ambazo zipo katika hiyo albamu ya HIGHSCHOOL, na pia vile vile ni wasanii gani ambao amewashirikisha kutoka nje ya mipaka ya Tanzania na ndani ya mipaka ya Tanzania. Tukianza na ngoma ya kwanza inafahamika jina la Soli ambayo kaimba peke yake. Hii ni ngoma ambayo itakuwa ikiomba msamaha kwa ajili ya yale yote ambayo akifanya makosa ambayo aliwafanyia watu makosa zamani na hivi karibuni. Pia ngoma ya pili inafahamika jina la Outside, ambayo nyumba hii inaonyesha wazi kwamba yeye kama yeye amekuwa akionyesha kwamba yupo katika nchi tofauti na nchi ya Tanzania, ndio maana ameipa jina hii, nyimbo hii inaitwa Outside. Na pia vile vile kuna nyimbo ya tatu inafahamika jina la Serious Love. Hii ndio ni special kwa ajili ya mapenzi na kwa ajili ya wapendanao wale kweli kweli ambao wapo katika mapenzi ambayo yapo serious. Na pia ngoma ya nne inafahamika jina la Always ama kila siku, na ngoma ya tano inafahamika jina la Why ambayo kamshirikisha Sarkodie kutoka pale nchini Ghana. Na pia vile vile huu ni msanii wa kwanza kutoka nchi za Afrika Magharibi kushirikishwa katika albamu hii ya HIGHSCHOOL. Na pia ngoma ya sita ni Turn Up, ambayo ngoma ya saba nayo ni Mtaji, na pia ngoma ya nane ni Usia, na ngoma ya tisa ni Dunia, na ngoma ya 10 kamshirikisha Ibra TZ ama mtoto wake ama kijana wake kutoka ngoma ile ya Konde Gang Music Worldwide ambaye inafika jina la Mdomo. Na pia vile ngoma ya 11 inafika jina la Influence, na pia ngoma ya 12 inaitwa Mood ambayo amemshirikisha Naira Marley, yule mtoto wa kipindi kile wa Bob Marley. Na pia vile vile ngoma ya 13 inafika jina la Single, na ngoma ya 14 inafika jina la What Do You Miss ambayo amemshirikisha Angela akiwa kama mwanadada wa kwanza kuingia katika albamu hii kutoka ngoma ile ya Konde Gang Music Worldwide akiwa kama ni mwanadada wa kwanza katika kusainiwa katika lebo ile ya Konde Gang. Na pia ngoma ya 15 inafika jina la I Can't Stop, na ngoma ya 16 inafika jina la One Question, ngoma ya 17 inafika jina la Sandakalao ambayo watu wengi tunaifahamu ambayo amemshirikisha msanii kutoka Afrika Magharibi Afrika ambaye inafika jina la Bosiwa, na ngoma ya 19 ni Muziki, na ngoma ya 19 inafika jina la Kamaliza ambayo amemshirikisha msanii wa Singeli ambaye inafika jina la Sholo Mwamba. Na pia ngoma 20 inafika jina la Teacher ambayo watu wengi tumekuwa tukiifahamu na tumekuwa tukisikiza mara kwa mara ngoma hii, na imekuwa ni ngoma bora kwelikweli ndani ya mwaka huu. Hivyo basi hizo ni ngoma takriban 20 ambazo Harmonize ameweza kuziweka katika albamu yake hiyo ya HIGHSCHOOL, na pia vile vile hizi ni ngoma ambazo zitakuwa zimewashirikisha baadhi ya watu katika albamu hiyo. Tunaona wazi kabisa kwamba watu ambao wameshirikishwa katika albamu hii kuna Sarkodie, kuna Ibra, kuna Naira Marley, kuna Angela na kuna Busiwa na kuna Sholo Mwamba. Hivyo basi kuna watu watano ambao wameshirikishwa kutoka katika albamu hii. Kuna watu ambao wametoka katika Afrika Magharibi ambao ni Sarkodie na Naira Marley na Busiwa, na pia vile vile kutoka Bongo Dar es Salaam TZ kuna Ibra, na kuna Angela na kuna Sholo Mwamba. Hao ni watu watatu ambao wameshirikishwa kutoka nchi hii ya Tanzania, Bongo, Dar es Salaam, kwa Kikwete ama kwa Nyerere. Bwana, sasa tunaona wazi kabisa kwamba Harmonize ashaweza kuonesha wazi kwamba albamu yake iko tayari na iko very very hot kuachiwa katika siku hiyo tarehe 5 mwezi ule wa kesho, ambao mwezi ule wa 11 katika mwaka huu 2021. Hivyo basi watu wakae tayari mkao kula, tukiona wazi kabisa kwamba tukisubiria albamu hii ya Harmonize, na pia vile vile tujue kwamba ni itakuwa albamu ya aina gani katika mwaka huu. Nikwambie tu mpenzi mtazamaji kwamba watu wakubwa watatu ama wanamuziki wakubwa watatu katika nchi ya Tanzania, nazungumzia Diamondplatnumz kutoka lebo ya WCB, nazungumzia pia Alikiba kutoka lebo ya Kings Music, na pia vile vile nazungumzia mtu mzima hapa Rajab Abdulkali ama Harmonize ama Jeshi Tembo mtu mbaya, yote ni majina yake, kutoka lebo ile ya Konde Gang. Wameshaachia albamu mbili, yani na watu wawili ndio wameachia albamu. Yani nazungumzia Alikiba kutoka lebo ya Kings Music, ameachia albamu yake hapo katika wiki mbili nyuma katika mwaka huu wa 2021, na pia vile vile kipaji la Only King ambayo inafanya vizuri kweli kweli katika mitandao ya kijamii, na pia vile vile hata mauzo yake imekuwa mazuri kweli kweli ukilinganisha na albamu za watu wengine. Na pia vile vile Harmonize naye ndiyo mtu anayekuja kuachia albamu yake nyingine kabisa, ukizingatia kwa wasanii hao wakubwa watatu, basi Harmonize atakuwa ni mtu wa pili kuachia albamu yake hiyo ya HIGHSCHOOL. Hivyo basi albamu ya HIGHSCHOOL ipo njiani, hivyo basi tutegemee mazuri kutoka upande ule wa Harmonize na kutoka upande ule wa Konde Gang Music Worldwide, tukisubiri albamu hii ya HIGHSCHOOL. Bwana, mambo ni moto kweli kweli na mambo yamekuwa ya hot kweli kweli, ukizingatia albamu hii itakuwa ni albamu bora kweli kweli ndani ya mwaka huu, na pia vile vile itakuwa ikitoka ndani ya mwezi wa 11 siku ya tarehe 5. Na pia vile vile nikumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba tour ya Harmonize inaendelea katika nchi ya Marekani, na pia vile vile mambo yameweza kuwa mazuri kweli kweli. Jambo moja lishaanza kuisha, basi limebaki jambo moja tu katika nchi ya Marekani, ni kwa ajili ya tour yake ile ya Harmonize Tour. Hivyo basi watu wakae mkao kula tukisubiri albamu hii ya Harmonize ambaye ni HIGHSCHOOL, na tukisubiri tuone je itakuwaje na itapokelewa vizuri na washabiki wa Harmonize ama na Watanzania wote kwa ujumla, ama itakuwaje. Na pia je tulinganishe kati ya albamu hii ya Harmonize na albamu ile ya Only King ambayo inatoka pale kwa Alikiba, ni albamu gani itakuwa nzuri, ni albamu gani ambayo itakimbiza kwelikweli katika mwaka huu 2021, ingawa Diamondplatnumz hajaweza kuachia albamu yake katika mwaka huu. Basi tutegemee kwanza Diamondplatnumz ataweza kuachia albamu yake ndani ya mwaka kesho, ama nazungumzia ule mwaka 2022 ambao itakuwa mwaka 2022. Katika mwaka kesho ndipo Diamondplatnumz ataweza kuachia albamu yake, lakini kwa mwaka huu naona muda umemtupa mkono, ameweza kuachia vijana wengine waweze kutoa ngoma zao hizo na albamu zao hizo. Hivyo basi ukiwa kama mdau, kisha toa comment yako kuhusu swala hili, na pia vile vile kisha like una share na usisahau kubonyeza mkundo hapo ndio subscribe. Bwana, mimi langu jina naitwa Elichapo, I'm out. Peace. Bye bye.